Taifa la Ukraine inaripotiwa kuwa limeanza kurusha makombora katika ardhi ya Urusi, na hii ni baada ya kuruhusiwa kutumia silaha za kivita zinazotoka nchini Marekani. Kuondolewa kwa vikwazo dhidi ya silaha zilizokuwa zinatoka katika mataifa ya Magharibi kutumika katika vita kati ya Ukraine na Urusi inaelezwa kuwa sasa ni faida kwa taifa la Ukraine, kwa kuwa inaelezwa kuwa litafanya mashambulizi zaidi katika ardhi ya adui wake. Ikumbukwe kuwa Mei 26 na 27 mataifa ya Ufaransa na Ujerumani kwa pamoja yalitoa ruhusa kwa taifa la Ukraine kuanza kutumia silaha zake za kivita dhidi ya Urusi katika ardhi ya taifa la Urusi. Maamuzi ya Ufaransa na Ujerumani kwa wakati huo yalifuatia baada ya taifa la Urusi kuanza kutumia silaha nzito dhidi ya mji wa Kharkiv uliopo katika taifa la Ukraine mnamo tarehe 10 ya mwezi Mei. Vyanzo vya habari kutoka nchini Marekani vinaeleza kuwa Mei 30 taifa la Marekani lilitoa ruhusa kwa taifa la Ukraine kuanza kutumia silaha za kivita kutoka katika taifa la Marekani katika mapambano dhidi ya makombora ya Urusi yalikuwa yakielekezwa katika eneo la Kharkiv. Hatua ya Ukraine kuanza kutumia silaha hizo za Marekani inaelezwa kuwa ina manufaa si tu kwa kuwa itajibu mashambulizi kutoka upande wa Ukraine kuelekea katika ardhi ya taifa la Urusi, lakini hivi sasa inaelezwa kuwa Ukraine itakuwa na uwezo wa kushambulia mfumo wa silaha za taifa la Urusi. Rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky wiki iliyopita alitoa taarifa juu ya wanajeshi wa taifa la Ukraine walio katika eneo la kaskazini katika mji wa Sumy. Na siku ya Ijumaa, taarifa kutoka katika jeshi la Ukraine zilibainisha kuwa Ukraine imefanikiwa kufanya shambulizi la kwanza katika ardhi ya taifa la Urusi, jambo ambalo limeleta hali ya sintofahamu juu ya vikwazo ambavyo vilitakiwa kuangaziwa katika matumizi ya silaha hizo. Mashambulizi yaliyofanywa na taifa la Ukraine katika ardhi ya taifa la Urusi yameibua mzozo, kwani Marekani inasema kuwa utumiaji wa silaha zake ulikuwa unatakiwa kuweza kutumika katika eneo ambalo lina umbali wa takriban kilomita 300 pekee. Lakini kwa shambulizi ambalo limefanywa hivi sasa inaelezwa kuwa limepita umbali wa kilomita 300 kutoka katika eneo ambalo taifa la Ukraine lilitakiwa kuweza kufanya mashambulizi yake kwa kutumia silaha hizo. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo waziri wa mambo ya kigeni wa taifa la Denmark Lars Løkke amesema taifa lake halitoweza kuweka vizuizi juu ya matumizi ya ndege za F-16 za kivita zinazotumiwa na Ukraine kushambulia eneo la Urusi ndani ya taifa la Urusi. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo waziri wa ulinzi wa taifa la Uholanzi Kajsa Ollongren alitoa ujumbe unaofanana na huo Juni 3 ya mwaka huu. Alisema pindi ambapo tunakabidhi vifaa vya kivita katika mikono ya ardhi la Ukraine ni juu yao juu ya matumizi ya dhana hizo. Ikumbukwe kuwa taifa la Uholanzi ni miongoni mwa mataifa ambayo imekuwa yakitoa msaada wa kivita kwa taifa la Ukraine, na msaada wa hivi karibuni ni msaada wa ndege za kivita aina ya F-16 ambao ulitolewa kwa taifa la Ukraine. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo vikosi vya ardhini ambavyo vinaendeleza mashambulizi dhidi ya Urusi vikielezwa kuwa vimeendelea kufanya mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa taifa la Urusi. Taarifa iliyotolewa na moja kati ya viongozi wa jeshi upande wa Ukraine, Nazari Voreshni, inaeleza kuwa takriban wanajeshi 50 mpaka 60 wa taifa la Urusi wanauawa kila siku kutokana na mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya taifa la Ukraine dhidi ya wanajeshi hao, huku idadi hiyo mara mbili yake ikielezwa kuwa wamekuwa wakijeruhiwa vibaya kutokana na mashambulizi yanayofanywa na wanajeshi wa taifa la Ukraine. Siku ya Jumatatu, kituo cha mawasiliano cha jeshi upande wa taifa la Ukraine kilieleza kuwa kinakadiria takriban wanajeshi 8790 wa taifa la Urusi wameuawa na wengine kujeruhiwa kutokana na mapigano ambayo yanaendelea, huku ikiripotiwa kuwa dadhani ya vifaa vya kivita Vimeharibiwa vibaya katika mapambano yanayoendelea kati ya wanajeshi wa taifa la Ukraine na wale wa Urusi. Mwanzoni mwa mwaka huu, taarifa kutoka katika taifa la Ukraine zilieleza kuwa Ukraine itaanza mpango wa kutengeneza mamilioni ya drone ambazo zitatumika katika vita dhidi ya taifa la Urusi, ambapo inaripotiwa kuwa kumekuwa na ufanisi mkubwa kutokana na droni hizo ambazo zimetengenezwa na zikiendeleza mapambano katika kipindi hiki. Hayo yote yanajiri katika kipindi ambapo upande wa Urusi na wenyewe umekuwa ukitoa taarifa juu ya mafanikio unayoyapata katika kipindi hiki ambapo mgogoro unaendelea kati ya taifa la Ukraine na Urusi. Urusi imesema kuwa imefanikiwa kuharibu vilivyo miundombinu muhimu ya taifa la Ukraine kutokana na mashambulizi makubwa ambayo yamefanywa siku ya Jumamosi, ambapo athari zake zinaelezwa kuwa ni kubwa zaidi katika taifa la Ukraine. Taifa.